Has_Billion niko na mrembo mama, lakini pia mwimbaji wa mziki wa Injili na kubwa zaidi mwimbaji ambaye ametuchanganya kwa kumchukua mwimbaji wa Bongo Flava na kumweka kwenye wimbo wa Injili, JaneMisso. Mama, by the way, heshima yako.
Asante.
Mambo yanaenda, unachakarika.
Poa. Ko fresh.
Na siku hizi umekuwa ni mjanja mjanja na
Kwani zamani nilikuwa mjinga mjinga.
Lazima nimefurahi kwa sababu nimeona pia ana furaha.
Kwani zamani
By the way, miongoni kabisa, unajua una pia muonekano ambao ni wa heshima sana kiasi kwamba mtu akiangalia anaweza akasema hivi mama anatania.
kubadilika niko vile vile kabisa. Mimi ni mtani sana. Yaani mimi sasa ndio mtani kuliko watu wote.
Anaweza kufanya mtu aenjoy.
Sana, napenda utani sana.
Basi mtu akuangalia anaona kama uko serious,
Hapana kabisa, hapana. Watu wote wanaonisogelea karibu, wanaofanikiwa kuwa karibu na mimi wanasikia wanasema, unajua JaneMisso, nilikuwa siamini kabisa kama wewe ni mcheshi sana. Alafu yeye nakuangalia unavyoonekana kama, lakini mtu akikusogelea ni mtu mzuri, una upendo, mcheshi.
hauna shida.
Hivyo yani ni mtani sana.
Na imani pia hata kwenye video mlienjoy wakati mnahangaika.
Sana, yani sana. Kwanza yani kuna vituko vimefanyika hapo sana.
Ni balaa. Okay, mwanazibio ni JaneMisso, mamangu hapa ni mtu ambaye of course hata mimi ananishangaza kuona anacheka na furahi, yuko poa. Natamani tuende straight kabisa kwenye kile ambacho hata mwana Has_Billion ambaye anatutazama anatamani pia kufahamu. Tumetengeneza Omoyo kwa mfumo wa remix. Ulitegemea mwanzoni kwamba utakuja kufanya remix?
Yani nitegemea kwa sababu watu wengi wamekuwa wakini approach tufanye kazi. Nakumbuka kuna watu walikuja kutoka South Africa wakasema tukairudie upya. Lakini nilikuwa sijawa na utayari kwa sababu nilikuwa nina mambo mengi. Nikaiangalia ile kazi, ni kweli nikawa natamani kufanya, lakini mazingira yangu niliyokuwa nayo hayakuniruhusu kabisa. Nikasema labda kwa wakati mwingine. Yes, lakini baadaye tena akatokea mtu mwingine kutoka Marekani. Huwa anaondoka na wasanii kutoka Tanzania, wanaenda wote kuperform America, na wakasema hii nyimbo wanaitaka sana kule Marekani. Anasema kama vipi tukairudie upya na nini. Kuna vitu tulikaa kweli tukakubaliana, nilikuwa na nafasi nzuri. Kuna mambo tulikaa tukakubaliana. Lakini kuna vitu nikaona kwangu vilikuwa havinifai. Nikamwambia hapana, tukaacha.
Miongoni mwa taratibu ambazo alikuwa ameziweka zikawa hazikufevi.
Hazikufaa kabisa kwangu. Nikaona
Miongoni mwa watu ambao pia wanaweza katamani maybe kukuapproach, tunajua remix haiwezi kawa moja tu na konde, inaweza zikatokea zingine. Ni vitu gani ambavyo unaviangalia?
ninaangalia mauzui, lakini pia naangalia message, kwa sababu mimi mwenyewe kwenye ile message ya kwanza, ile Omoyo original, nimeongea vitu vizito sana kwa wale ambao wanaijua ile lugha. Nimeongea mambo mazito sana. Nimeuzungumzia moyo. Kwa ni habari tu ya kuzungumzia moyo. Na ndio maana hata hii alivyokuja Harmonize nikamsikiliza, nikamuelewa anataka kuongelea moyo tena. Kwa nikampa nafasi.
Harmonize na wewe mwanzo na uhakika ama nadhani niseme na uhakika kwa sababu siwajui, hamkuwa na ukaribu.
Hatukuwa na ukaribu, lakini nakumbuka siku moja tumesafiri wote Zanzibar, tulikutana airport, tukapanda ndege moja, ni kama miaka mitatu iliyopita. Tulipanda ndege moja wote, tulikuwa tuna shughuli zetu Zanzibar. Tuliongea pale airport kabla hatujaondoka, tukapiga na picha na tukapanda ndege moja wote, zilikuwa ni zile ndege ndogo zile za watu 6, 7, 8. Tukapanda mimi pamoja na timu yake. Tumefika Zanzibar, tukashuka, kila mtu akaendelea na mambo yake, tukaagana vizuri basi.
Kwa hiyo ni watu ambao hamjakutana leo.
Hatujakutana leo, lakini pia hatukuwa tuna ukaribu. Lakini tulivyoonana tulifurahiana. Mimi ndo nilimfuata nikamsalimia, alifurahi sana. Unajua Harmonize kwa watu ambao hawamjui ni kijana mmoja ni mnyenyekevu sana. Lakini ukimwona kwa mbali unamwona kama, lakini ni kijana mnyenyekevu sana. Mimi tulivyokutana pale airport nilifurahi tu kumuona. Nika hello Emo, akasema hi auntie, tukasalimiana. Lakini sikumwambia kama mimi unajua ndio nimeimba Omoyo, hapana. Tulisalimiana tu, nikasema nimefurahi kukuona. Akasema asante, nikamwambia mimi naitwa fulani, Hivyo nafikiri alisikia tu lakini hakuelewa kabisa kabisa ni ehe kwa wakati ule. Basi tukapiga na picha, nikamwambia tukapiga na picha, tukafurahi sana. Baadaye ndege yetu ilivyokuja tukapanda tukaondoka wote tukaenda Zanzibar. Kwa hiyo tulifika kule tukaagana vizuri pale, hi bye amo tuta okay, asante auntie. Okay, basi hatukuonana tena. Ehe, mpaka ilivyotokea sasa hii.
Umenipa bonge la story ambalo pia Mwanazibia nadhani anaisikiliza kwa umakini sana. Ni bonge la story, story ambayo haujui unakutana na nani, lakini pia unapokutana naye respondi kwa namna ambayo huende itatengeneza future nyingine.
Sasa kabisa. Uko sahihi.
Okay, sawa. Sasa kwenye kutafutana, najaribu kujiuliza wazo lilikuja vipi mpaka mkaanza kutafutana. Na nadhani pia huenda kulikuwa kuna kumbukumbu za tulishawahi kukutana.
Ya nilivyomuona yeye alivyosema alikuwa hakumbuki, lakini baadaye alivyoniona akakumbuka, akasema ya nimekumbuka, lakini sikujua kabisa kama ndio wewe uliimba hiyo nyimbo. Nimekumbuka JaneMisso, nimekumbuka tulipanda wote ndege moja, lakini sikujua kama wewe ndio uliimba hiyo nyimbo.
By the way, kabla ya yeye kuongea hivi, ilikuwaje mkatafutana?
Okay, mimi nilikuwa kwenye huduma, nilikuwa kwenye mkutano, nilikuwa safari zangu za kazi zangu za Injili, nilikuwa Ifakara. Nikapigiwa simu na watu fulani. Mkurugenzi wa kampuni fulani akanipigia. Akasema, JaneMisso, habari za siku nyingi? Nikasema nzuri. Mimi ni fulani. Nikasema sawa bosi. Nakutafuta. Nikasema ndio mimi. Uko wapi? Nikamwambia niko Ifakara. Nikamwambia niko Ifakara. Okay, kuna watu wanakutafuta. Sijui kama unaweza ukaongea nao. Nikamwambia watu gani? Akasema ni watu wazuri, wanataka kufanya kazi na wewe. Wamesema sisi tunamtafuta JaneMisso. Nikamwambia okay basi, lakini sasa hivi hatuwezi kuongea, mimi naingia kwenye ibada. Labda tuongee usiku kwa sababu niko ugenini huku na tayari sasa nimetoka hotelini, gari imekuja kunichukua, tunakwenda sasa kwenye nani. Nikamwambia naomba tuongee usiku kwenye saa 4 saa 5 nitakuwa nimepumzika hotelini. Nafikiri tunaweza tukaongea vizuri. Nikasema okay sawa. Basi kwa hiyo tukawa tumeachana hivyo. Mimi nikaenda kwenye ibada tu, jioni nilivyorudi kweli nikakuta wamenitafuta. Kwa hiyo tukawa tumeongea, wakanielezea sasa mmoja kati ya watendaji wake, wasaidizi wake. Akasema mimi naitwa fulani, sisi ni kampuni ya Konde Boy, Konde Gang. Basi tu Harmonize anakutafuta, anataka afanye kazi na wewe. Mimi sikushangaa kwa sababu ni vitu tu vya kawaida kusema ule ukweli. Nikasema hamo, lakini sikuwa nayo ukaribu. Kwa nikajua kwamba kwa mimi nikajua tu kwamba hivi kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Na kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Nikajipanga tu kisaikolojia, nikakaa tu kwamba inaonekana kuna jambo linatakiwa kufanyika. Harmonize hawezi kunitafuta tu bila sababu. Lazima kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini amenijuaje, amenifuatiliaje, sijui. Akasema yani kwa hiyo unamaliza lini? Nikamwambia tunamaliza Jumapili, Jumatatu nitapumzika, Jumanne nitaanza safari kurudi Dar es Salaam. Akasema oh sawa basi tutaonana hiyo Jumatatu, nani Jumanne, Jumatano naomba tuwe na meeting kama utakuwa sawa. Nikamwambia hamna neno. Kwa Jumatano tukakutana, tukayajenga, tukakubaliana, tukaanza kazi. Ilikuwa ni tarehe 19, tulionana tarehe 19 usiku wa tarehe 19 kuamkia tarehe 20 tukaifanya kazi.
Yeah, Mwanahasbi nadhani umesikia vizuri A to Z namna ambavyo mama alitafutwa, namna ambavyo alikutana na Harmonize, namna ambavyo project ilikuwa na namna ambavyo wale ambao walikuwa wanatamani kujua JaneMisso na Harmonize wamekutana vipi, mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye pia ni balozi wa mambo fulani na mwanamuziki wa Injili ambaye pia ni balozi wa Injili. Wanasema ni balozi wa Yesu Kristo kwa upande wao. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kufahamisha kwanza ujue tu ilikuwa vipi JaneMisso akafahamiana na Harmonize, na najua pia umetambua ni kwa namna gani ambavyo waliweza kufahamiana. Endelea kuwa Has Billion kwa ajili ya kuzipokea pia exclusive zingine ambazo nitazisogeza hapo baadaye.
Omoyo, omoyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.